Moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mmoja kati ya wananchi ambao wamekuwa wakitazama ama wakisogea kwenye gari ambayo imebeba mwili wa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Na wakati mwili huo unafika kule Monduli mkoani Arusha, kuna huyu mwananchi ambaye unamtazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV, alikuwa amesogea karibu kidogo tu na gari hili lililobeba mwili wa Edward Ngoyai Lowassa. Sasa mara baada ya kuweza kusogea hapo, kuna huyu ambaye ni JWTZ aliweza kumpiga ngumi na kisha akadondoka chini. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X, kuna moja kati ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Boniface Jacob, yeye ameandika kwa hichi ambacho kimetokea kule mkoani Arusha. Yeye ameandika hivi: kuna mtu amesogelea gari iliyobeba mwili wa mzee Lowassa ya JWTZ na kisha amepigwa ngumi moja tu ya sehemu ya shingo, na baada ya hapo akafariki papo hapo. Na ilikuwa asogezwe tu pembeni, msafara upite tu. Kila mtu ana aina yake ya kumomboleza kulingana na alivyoguswa na marehemu huyo. Baada ya hapo akaandika maandamano Mwanza, Mwanza wametisha, Mwanza noma sana. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamecomment kuhusiana na kile ambacho wamekiandika hapa, na wakiwa wanatazama hii video ambayo huyu mtu amepigwa na ngumi na mwanajeshi wa JWTZ. Sasa kuna huyu mwingine amesema hii hata Lowassa mwenyewe asingekubali, vyombo vyetu vya dola vina akili za kikoloni sana, ilitosha kumsogeza pembeni tu. Unaweza kuta huyo afande ni Mnyarwanda, maana wa Tanzania hatupo hivi. Lakini kuna mwingine akasema natakiwa kudai katiba mpya Tanzania chini ya CCM na Rais Samia Suluhu Hassan inaongozwa kifalme na kidikteta. Huyu mtu asingefanya hivi kama tungekuwa tunaheshimu utawala wa sheria. Lakini wengine alisema kwamba ili aonekane hajafa kaka, hapo tungepata panga. Ukirudisha video vizuri, kuna mtu ananyanyuka kichwa akisindikiza msafara kwa macho. Lakini mwingine akasema da, nimemwonea huruma sana aliyepewa hiyo ngumi. Na mwingine wa mwisho anasema hajafa kaka, sema alikuwa kama mlevi hivi, ila sio haki aise. Alimpiga kofi, after hapo nikaona alikuwa anawasogeza watu kwa heshima, itakuwa kaambiwa wewe kazi au basi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walikuwa wameandika au wametoa maoni kuhusiana na hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha huyu mwanajeshi akiwa anampiga ngumi huyu raia ambaye anasogelea kwenye gari ambayo imebeba mwili wa Edward Ngoyai Lowassa. Mimi naitwa Ezekia Mteo kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kushare.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.